Maajabu ya Mapenzi sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo kijana Joel alikuwa yupo kwenye mtafaruku mkubwa mara baada ya kuamka na kumwamsha Mariamu ambaye alikuwa hawezi kuamka. Alitafuta funguo sana ndani humo lakini hakuweza kuipata, na mwisho wa siku akaamua kukiharibu kitasa ili aweze kutoka ndani humo. Lakini hata alipotoka akiwa tayari kukimbia, mara akasikia sauti ikimuita nyuma yake, Joel. Na alipogeuka alikutana na jirani yake ambaye huwa anatembea na mke wake. Lakini pia upande wa pili wa Faruk tuliishia alikuwa amechukua namba za simu kwa ajili ya kupata tiba mbadala kwa tatizo lake ambalo anawahi kufika kileleni na kutomridhisha mke wake. Na katika hii sehemu ya tatu tunaanzia upande wa Faruk, tunaachana kidogo na upande wa Joel. Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi kupitia chaneli yetu ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Studio, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Alichukua simu yake ya mkononi na hakutaka kupoteza muda. Baada tu ya kuzipata namba zile za daktari, akaona huo ndo muda mwafaka wa kumpigia daktari huyo ili aweze kuliondosha tatizo lake. Aliwaza mengi sana na mwishoni alihisi huenda hali ile ndio ikawa chanzo cha majibu ya karaha kutoka kwa mke wake wa ndoa. Faruk akanyanyua simu yake na kuiweka sikioni mara baada ya kuhakikisha amezipiga namba zile. Baada ya kuita kwa muda mrefu, hatimaye simu hiyo ikapokelewa. Hello, sauti nzito ikapenya kwenye masikio ya Faruk kutokea nje kutokana na simu hiyo ya Faruk kuwa na spika zenye nguvu. Dokta, nadhani nazungumza na dokta kutokea kituo cha tiba mbadala. Ya, hujakosea. Karibu nikusaidie. Ya, hujakosea. Karibu nikusaidie nini tafadhali? Dokta, mimi nina tatizo. Tatizo gani? Nilisikia mazungumzo uliyozungumza jana sijui kwenye redio gani ile? Yes, Mix FM. Itakuwa huko huko. Ulizungumzia kuhusu tatizo linalokumba wanaume wengi. Sasa mimi pia ni mwanga wa hilo tatizo. Oh, pole sana. Sasa upo wapi? Nipo huko Mtoni Sabasaba wanapita kwa Wasomali. Aha. Sasa hapo kuna njia mbili za kuweza kufika ofisini kwetu. Ya kwanza, panda gari za makumbusho zinazopita Mwananyamala, kisha shuka kituo kinaitwa Kinondoni Studio. Njia nyingine, panda gari za Kariakoo, shuka gerezani, alafu panda mwendokasi ya Morocco, alafu shuka kituo kinaitwa Mwanamboka. Ukifika hapo nipigie. Shukrani kiongozi. Pamoja, tatizo lako limekwisha. Da, tashukuru mno. Okay, usijali. Akakata simu. Kidogo furaha ikarejea katika moyo wake. Kuhakikishiwa tatizo lake litapona ikawa ni furaha kubwa maishani mwake. Mpenzi msikilizaji, kwa mwanaume ni mara 10 akose pesa lakini uwezo wa kushiriki tendo la ndoa awe nao. Maana hizo pesa na maisha mazuri yote anatafutwa kwa sababu ya kuridhisha miili kupitia tendo hilo hilo la ndoa. Sasa ukikosa uwezo wa kufanya, maisha huwa hayakamiliki kwa kweli. Furaha hupotea. Ndio hivyo ilivyokuwa kwa Faruk ambaye kipindi alivyokuwa hajafikia uwezo wa kimtaji wa kumtunza mwanamke, yaani kuoa, aliona njia pekee ya kuweza kujichunga asizini ili kuendana na mafundisho ya dini yake ni kujichua. Alijichua mfululizo pasipo kupumzika bila kujua athari zake ambazo sasa ndio zinamtafuna. Katika wiki aliacha siku moja tu ya kujichua ambayo ni Ijumaa, kwa sababu ya imani yake ya siku hiyo ilikuwa ni siku ya ibada. Lakini siku zote sita zilizobaki aliendelea kujitibu pasipo kujua kuwa anajiharibu. Tena katika hizo siku sita hakuwa na muda maalum. Muda wowote alikuwa akiendeleza tu tukio hilo, haijalishi amefanya mara ngapi. Hakujua kuwa alikuwa akilegeza misuli pelekayo damu kwenye uume na mwisho wake kupasuka kiasi cha damu kufika kwa uchache kwenye uume, kuna kupelekea kutosimama vizuri kwa askari dede wake huyo. Akajiandaa tayari kuelekea kwa daktari. Siku hiyo hakutaka kwenda hata ofisini kwake alipojiajiri mwenyewe kwa kuuza vitu vya urembo wa kina mama. Turudi upande wa Joel. Moyoni alikuwa na wasiwasi, kichwani akiwaza ishu ya usiku, huenda mwanaume huyo aliipata. Akamfikia. Mwanaume yule akanyoa mkono wake na kuupeleka kichwani kwa Joel kwa lengo la kuondoa kigodoro kwenye nywele hizo. Joel akakwepa huku akijiandaa kwa lolote.
Akajishusha mara baada ya kuona mwenzie wala hakuwa na muda wa kumpiga. Una kipande cha godoro kwenye nywele zako. Joel akajipangusa kichwani kukiondoa. Tayari kimeshatoka. Joel akatulia kumsikiliza ni kipi alichoitwa. Vipi jirani? Mbona jana usiku kwa chumbani kwako nilisikia kelele ambazo zinaonyesha kukuwa na usalama? Mapigo ya moyo ya Joel yakalindima. Kelele zipi hizo? Alihoji huku wazi akijiaminisha jirani huyo alisikia zile kelele za fumanizi. Kama mida ya saa 8 hivi au kuelekea saa 9 kipindi narejea nyumbani, nilisikia kelele za mtu akiugulia huku mama nakufa likiwa ndo neno lake kubwa. Mwanzo nilizani labda kelele za kimahaba, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kusikiliza kauli zile ndivyo nilivyotambua kuwa hazikuwa za kawaida. Nilijaribu kusikiliza mara zinapotokea nikagundua ni kwako baada ya kusimama hapo mlangoni kwako. Ila kwa kuwa nakufahamu ni mzee wa kuwapanga, nikaona ni kawaida yako, ngoja nikuache, nikaingia zangu ndani. Sasa vipi bwana, kuna usalama au ndo kama kawaida yako? Jirani huyo akamalizia swali lake huku akicheka. Joel akamtazama kwa jicho la kutaka kufahamu zaidi kwa jirani yake huyo. Akamtupia swali. Unasema ulisikia kelele humu ndani kwangu na za mwanamke? Ndiyo. Joel akajipanga kwa muda akitafakari huku kichwa chake akiinamisha chini baada ya jibu hilo kutoka kwa jirani yake. Akanyanyua kichwa chake na kutazamisha uso wake kwa jirani yake. Bwana jirani, ngoja nikupange. Najua wewe ni mwanaume mwenzangu na unaweza ukanipa ushauri nifanye nini. Joel akazungumza kwa kimvutia jirani yake huyo pembeni. Wakasimama baada ya hatua chache na vyumba vyao. Joel akaanza kuzungumza. Bwana jirani, mimi nina shida. Hivi hapo unavyoona nilikuwa ni kukimbia mazima nikatafutia kile mji mwingine. Kuna nini? Ni story ndefu sana. Lakini kiufupi humo ndani kuna demu tena ni mke wa mtu. Mke wa mtu? Ndio. Una balaa wewe. Hadi wake za watu. Ehe. Jirani akazungumza huku akiweka umakini kumsikiliza. Joel akaushika mkono wa jirani yake na kumkokota kwenda naye pembeni zaidi. Baada ya kufika mbali kidogo na milango ya vyumba vyao, wakasimama. Jirani, wewe ni mwanaume mwenzangu, sioni haja ya kukuficha. Inawezekana ukanishauri kitu. Joel akazungumza na kunyamaza kidogo. Jirani aliendelea kumsikiliza huku akikunjia mikono yake kifuani. Bwana jirani, ndo kama nilivyokueleza. Jana usiku alikuja yule mtu kaangusha wote. Lakini kabla ya muda wa kuangusha tulianza kuzozana kidogo, hali iliyopelekea kulala pasipo kuzungumza. Mwenzake akachukua ufunguo na akalala nao. Sasa asubuhi na utafuta siuoni. Sijui kameza, sijui kafanyaje yani. Na nimeamka hapa kila nikimwamsha haamki. Hivi unavyoniona hapa nilikuwa natoka zangu mdogo mdogo, yani kukimbia msara. Hebu sikia kwanza. Wewe hapo unakosea. Kukimbia sio ufumbuzi wa tatizo. Unakimbia lakini maiti naiacha ndani. Unafikiri mwenye nyumba akishirikiana na vyombo vya dola kutafuta watakukosa? Hapana. Sasa je? Joel akabaki kimya. Wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kutafuta ufumbuzi aende hospitali, hata kama amefariki, wewe ukambwage tu huko hospitalini kuliko kumwacha hapa ndani kwako. Kweli eh? Hey, hebu tuende kwanza nikamuone. Wakazipiga hatua kuelekea mlango wa chumba cha Joel. Wakaufikia, wakazama ndani. Mariam alikuwa bado amelala pale pale kitandani. Jirani akainama kumsikilizia mapigo ya moyo. Akaguna huku akisimama. Vipi? Joel akahoji kwa mshangao. Mwanangu, hapa katafute taxi tumpeleke hospitalini. Kitajulikana huko kitakachojiri. Kwa nini tusitumie pikipiki yako? Kwenye pikipiki atakaje huyo? Du, ila kweli. Basi ngoja nikavizie taxi. Poa, fanya fast kabla mambo hayajawa mengi. Joel akatoka ndani mule nduki akimwacha jirani yake huyo akimtazama tazama Mariam pale kitandani alipolala. Upande wa chuoni. Chris. Namsa. Njoo. Chris akazipiga hatua kumfuata Ima aliyemuita kipindi akizipiga hatua kupita karibu na jengo la utawala. Akamfikia. Vipi saa? Safi, mambo. Fresh. Kanitie Viki. Sawa. Chris akaanza kuzipiga hatua kuondoka kuelekea kumtafuta Viki. Ima alibaki akiweka simu yake sikioni na kuitoa kila mara, huku kauli ya kwamba namba hiyo haipatikani iliyapamba masikio yake. Akaishusha simu hiyo huku akionekana kughadhabika mno. Akaendelea kumsubiri Chris aliyemwagiza akamuite Viki. Baada ya muda kidogo Chris akarejea.
Vipi? Ima akamwahi juu kwa juu. Hayupo. Umeuliza rafiki zake? Nimewakosa lakini inaonekana bado hajafika. Ash. Ima akazungumza akionyesha ugadhabika. Poa, nenda. Ima akazungumza kwa kujaribu kuiweka tena simu yake sikioni baada ya kuzipiga namba alizokuwa akizifahamu mwenyewe. Chris akaondoka. Ima akaisha simu ile baada ya jibu kuwa ni lile lile kuwa namba hiyo haipatikani. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea upande wa madarasa huku akitazamisha macho yake kwenye simu akiibofya bofya kwa vidole vyake kwenye simu hiyo. Wakati akiwa katika mwendo mdogo mdogo pasipo kutazama mbele, ghafla akajikuta akivamia mwili wa mtu. Akasimama. Akanyoa uso wake. Macho yake yaligongana na macho malegevu ya binti aliyevalia miwani kwenye macho hayo. Kifua chake kilinasa kwenye kifua cha binti huyo chenye chuchu zilizosimama dede kiasi cha kuchomachoma kifua chake. Akajirudisha nyuma. Binti naye alikuwa ameshika simu mkononi mwake akifanya kama vile vile afanyavyo Ima. Oh, sorry. Usijali. Binti akazungumza kwa sauti yake laini iliyotokea puani. Wewe ni mgeni hapa chuoni eh? Ima akajikuta akimdondoshea swali binti huyo mara baada ya kushindwa kuendelea na safari yake kutokana na kupagawa ghafla na uzuri wa binti huyo. Ya, umenijuaje? Unaonekana tu. Ima akazungumza kwa kichekesha. Ni kweli nimehamia kutoka kampasi ya Mbeya. Oh, kozi gani na mwaka ngapi? Public Sector Accounting and Finance mwaka wa pili. Oh, karibu sana. Wakapeana mikono mara baada ya Ima kuanza kunyosha mkono wa kwake. Naitwa Ima, ni tuta, akimaanisha ni mkufunzi. Oh my God, kumbe ni tuta. Nilijua mwanafunzi. Ha, kwa nini? Unaonekana bado kijana sana. Ndo hivyo, ni tuta. Okay, mimi naitwa Pamela. Wow. Jina zuri kama wewe mwenyewe yani. Ima alizungumza kwa kimpekua pekua binti huyo kwa macho yake. Aligandisha macho kwenye gauni kifupi cha charanga kilichovaliwa na binti huyo, huku skinny tight iliyovaliwa na binti huyo ikijitokeza kwa nje. Juu alitinga blouse nyeupe iliyobana mwili wake kiasi cha kuyachora matiti yake kifuani mwake. Asante, Pamela akazungumza. Licha ya kuonekana kumaliza mazungumzo, lakini Ima alibaki ameganda akimtazama Pamela kwa tabasamu lililobeba mengi. Basi sawa, Pamela alizungumza kuashiria amemalizana na Ima. Hata namba za simu Pamela? Ima akazungumza kiuchokozi. Oh, kumbe wazitaka eh. Yeah, ni muhimu maana tumeshakuwa familia moja sasa, hapa ni wanafamilia wa TIA. Oh, okay. Ila nipe za kwako ni kufresh, zangu hazijakaa kichwani. Jamani, unashika moduli 8 kwa semester unashindwa kuzishika namba zako zenye tarakimu 10 tu? Ima akazungumza kiutani kwa kitabasamu. Ah, teacher, unajua vitu vingine vidogo vidogo kama hivi huwa hatuhangaiki navyo. Pamela akazungumza akicheka kimtindo fulani hivi ulioleta radha ya kumtazama usoni. Wakakabidhiana namba zao, wakaachana na kila mmoja akaendelea na safari yake. Upande wa mume wa Saliha, unachosema ni kweli? Una uhakika nacho? Maana unaweza kusababisha maafa makubwa ujue. Sauti ilisikika jamaa akizungumza kupitia simu yake aliyoiweka sikioni mwake. Sio kama sikuamini, lakini ninachoniambia ni kizito mno. Unajua mke wangu kabla ya kuoana nimeishi naye kwa muda wa miaka 5 kwenye mahusiano na hakuwahi kuonesha hata siku moja tabia kama hizo. Ndio maana nakuuliza mara mbili mbili, una uhakika? Bado jamaa aliendelea kuzungumza kupitia simu hiyo akijibizana na mtu aliyekuwa upande wa pili. Basi waendelea kuwafuatilia. Na kama ni kweli hakikisha wakushtuki, kisha chukua picha zao alafu niletee. Na huyo mwanaume hakikisha unampata kwa uzuri zaidi. Baada ya hapo nitajua nini cha kufanya. Poa. Na wewe pia. Akakata simu hiyo. Akaganda kufikiria kwa muda. Hivi ni kweli? Au jamaa anataka mtengenezee skendo mke wangu kisha nimwache? Inawezekana, lakini maana mke wangu naye kazidi uzuri, basi ndo viwatu Rozi na wauma. Alijisemea akimalizia na fonyo.
Lakini kabla hajapuuzia lile, akaichezea simu yake kutafuta namba alizozifahamu mwenyewe kwenye kitabu cha kumbukumbu za namba za watu kilichopo ndani ya simu hiyo. Baada ya kuipata, akairuhusu simu hiyo kupiga namba hiyo. Baada ya kuita kwa muda mfupi, ikapokelewa. Snake Mamba, mtu mbaya, half man half amazing. Jamaa akatumbuiza baada ya simu hiyo kupokelewa. Akaanza kuachia kicheko baada ya upande wa pili kupokea utumbuizaji ule. Kicheko kile kilidumu hadi pale alipoacha. Akaendelea kuzungumza. Sasa Mukambo, kuna issue hapa nataka nikupe uifuatilie. Kuhusu mke wangu. Mracha ameniambia vitu ambavyo siamini amini. Si unajua kama mimi kabla ya kumuoa yeye alikuwa akimfukuzia? Mke wangu ananisaliti. Ndio hivyo, hata mimi siamini amini eti. Sasa nakupa wewe kazi hiyo. Naomba unifuatilie kwa ukaribu kisha utanipa ripoti. Na kuaminia mwanangu. Basi poa, kila la heri. Akakata simu jamaa yule baada ya kuyatoa maneno hayo kujibizana na mtu upande wa pili. Akawasha gari yake na kutoka alipokuwa amepaki. Akaingiza gia na kuondoka. Upande wa Faruk. Karibu sana kijana. Yule ndo Dr. Mshana. Alizungumza jamaa aliyekadilika kuwa na umri wa miaka 20 hadi 25 hivi. Alimkaribisha Faruk muda mchache mara baada ya kwenda kumpokea kituoni Kinondoni studio alipopiga simu. Faruk akaingia kwa kinyoosha mkono kupokea mkono wa dokta alionyoosha kumpatia akimkaribisha. Karibu sana. Asante sana. Karibu hapo uketi. Faruk akaketi. Jamaa aliyemleta akaondoka, wakabaki wawili. Rafiki yangu, karibu sana. Dokta akazungumza. Asante sana. Kama nilivyokueleza kupitia simu bwana, lile tatizo linanisumbua sana. Pole. Amini kuwa sio peke yake unayesumbuliwa na tatizo hili. Ni wengi na wengine washatibiwa hapa. Lakini wengine bado wanajificha na kuona aibu. Wamesahau kuwa mficha maradhi kifo humuumbua. Hakika. Ilianzaje ukagundua kuwa na tatizo hili na ilikuwaje kuwaje? Dokta akahoji akimtazama Faruk. Yaani dokta, hili tatizo lilianza ghafla tu. Mwanzoni nilivyoa nilikuwa ninashiriki vizuri tendo la ndoa na mke wangu. Lakini ikapita kama wiki mbili, ikawa ikisimama inasimama nganganga kama msumari. Lakini nikitumbukiza tu kipata joto la kike, inasinzia na kuamka kwake hapo mpaka nijisahau. Basi ndio hivyo, mpaka sasa tatizo linaendelea. Faruk akaeleza akimtazama dokta. Aha. Je, unavuta sigara au bangi? Hapana. Unakunywa pombe? Hapana. Unajidunga madawa kulevya au kuvuta? Vyote hivyo situmii dokta. Je, umewahi kupiga punyeto? Faruk akasita kidogo, lakini ilimbidi ajibu tu. Ndiyo dokta. Una miaka mingapi tangu uache? Sijaacha mpaka sasa. Naendelea, lakini hivi sasa nimepunguza kasi. Dokta akatabasamu. Akamtazama kwa umakini Faruk kabla ya kumtupia swali. Na kwa nini bado unaendelea wakati umeshaoa? Ah, yani dokta, nashindwa kuelewa, sijui ni kwa nini. Hata kwa mwanamke siridhiki kabisa, lakini nikipiga punyeto najisikia raha na natamani hata kuendelea mara 10 baada ya kumaliza tendo. Dokta akaachia tabasamu la kitabibu. Hayo ndo madhara ya punyeto. Katika kila uume wa mwanaume kuna misuli inayosaidia kupeleka damu umeni kutokea kwenye moyo. Lakini vile vile kuna mshipa mmoja ambao unapeleka hisia za kila kinachofanyika kwenye ubongo. Ndio maana leo hii unafanya mapenzi kwa kutumia uume, lakini unapata raha mwili mzima kwa sababu ya hii kitu. Sasa unapokuwa unafanya masturbation au punyeto au kupiga puchi kama mtaani inavyojulikana, unasababisha vitu viwili. Moja, unaharibu misuli hii inayosababisha damu ifike kwenye uume, ambapo matokeo yake damu hazifiki uumeni. Na kama inavyojulikana, uume ni tishu laini ambayo haisimami mpaka damu zifike. Sasa ile misuli inayopeleka damu ikishasinyaa na kupasuka, nini kitatokea? Mwanaume anashindwa kumudu tendo la ndoa. Kitaalamu tunaita impotence, yaani kwa Kiswahili kikali tunaita uhanisi. Dokta akanyamaza akimtazama Faruk huku akimwekea tabasamu la kitabibu, tabasamu la kuponya.
Sijui umenielewa? Akaachia na swali. Faruk akatikisa kichwa kukubali. Dokta akaendelea. Na jambo la pili, punyeto inasababisha kudumaa kwa ubongo. Yaani kwa kuwa unapopiga punyeto kwa muda mrefu kupitia chochote kisichokuwa uke halisi, ubongo una kinoti na kukihifadhi. Na hapo ndipo utakuta ukipiga punyeto unasikia raha, lakini ukikutana na mwanamke husikii raha. Hii ni kwa sababu hiyo. Dokta akanyamaza akimtazama Faruk. Sasa kijana, wewe kwa kuwa umefanya sana punyeto, ndio maana unakumbana na hayo yote. Na hiki kitu hakitibiwi kwa sindano wala vidonge, ni dawa tu za asili pamoja na mazoezi ya viungo na kisaikolojia. Kwa kuwa umefika hapa, basi tuseme inshallah tatizo lako limeisha. Amin. Faruk akaitikia akibaki na tabasamu. Lakini inabidi kwanza nikupe gharama za matibabu. Faruk akatulia kusikiliza. Kuonana na dokta, yani kusikiliza tatizo lako ni shilingi 15,000. Lakini nimekufanyia bure kwa kuwa ni mwanaume tena kijana mwenzangu. Kukupa tiba kabisa ya kutibu tatizo hili ni shilingi 30,000. Kufanyia massage ya tatizo hili kama unataka ufanyie na mtaalamu wetu hapa ni shilingi 30,000 kwa siku hadi misuli itakaporejea katika hali yake. Lakini kama unataka ukafanye mwenyewe nyumbani ukaelezwa tu namna ya kufanya ni shilingi 20,000. Karibu sana. Asante. Je, naweza nikauliza? Bila shaka uliza. Hiyo masaji nafanywa na mtu wa jinsia gani? Dokta akacheka kabla ya kuzungumza. Hiyo masaji ni lazima ufanywe na daktari mwanamke. Na kwa kuwa ni moja ya tiba basi hamna aibu yoyote. Maana hata wakina mama wanakumbana na mambo mengi tu. Mtu unakuta anapimwa njia kwa ajili ya kujifungua na mpimaji mwenyewe ni mwanaume lakini agomeshi. Ndio maana nasema kwenye kuumwa hakuna gaibu. Sawa, nimekuelewa. Nitalipa ya kufanyiwa hapa hapa. Na itakuwa shilingi ngapi? Sawa, yote heri. Siku inategemea na tatizo lako limekuathiri kwa kiasi gani, lakini kwa kiwango cha chini kabisa ni siku 7. Du, kwa hiyo ni 210,000 hiyo. Ya, kuhusu swala la gharama wala si kitu. Kikubwa ni kupona. Kweli. Basi tiba ikaanza. Upande wa Joel. Joel alifanikiwa kurejea na taksi, wakasaidiana na jirani yake kumkokotea Mariam ndani ya gari hilo. Safari ya kuelekea hospitalini Temeke ikaanza. Muda mchache baadaye, baada ya mwendo mfupi, wakafanikiwa kufika hospitali. Hawakutumia muda mrefu kwa kuwa kutokea nyumbani kwa Joel hadi hospitalini hapo hakuna umbali mrefu. Wakaomba msaada kwa matabibu ambapo kigari cha wagonjwa kikaletwa. Amepatwa na nini? Tabibu mmoja akahoji akipima joto la mgonjwa yule. Ameanguka ghafla. Joel akaongopa. Akapakiwa huku akikimbizwa wodini kwa matibabu. Dereva wa taksi akaondoka. Tuondoke sasa. Jirani akamtunya Joel aliyebaki amekodolea macho kigari kile. Bila kuchelewa wakaondoka wakimwacha Mariam kwenye mataa. Ndani ya hostel. Hivi jamani, tuacheni masiara. Ticha Ima mzuri eh? Alianzisha madai dada mmoja kati ya wadada wanne waliokuwemo ndani ya chumba cha hosteli zilizopo Mbagala mara baada ya ukimya mrefu kupita huko kila mmoja akiwa busy kuchezea simu yake. Kwenda huko. Mwingine akajibu kwa dharau akirusha mkono wake. Aha, labda tuambie mzuri alishawahi kuliwa naye nini? Mwingine akadakia. Kauli ile ikasababisha wenzake wacheke. Hiyo bahati naitaka leo kesho yani. Nazungumzia mzuri kimuonekano. Binti yule akajitetea. Misa, umerogwa wewe, sio bure. Bahati hiyo vipi? Ticha kiwembe yule, wewe ndo unalia bahati ya kulala naye? Unipishege hapa. Mwenzie aliyetambulika kwa jina la Tabu akazungumza kwa kijiweka sawa. Jamani, mbona nyinyi hamjisemi? Hasa wewe Tabu wewe. Pale chuoni kweli kuna mwanaume usiyetembea naye wewe? Bibi we, nipishege mie. Labda ndo starehe yangu. Mbona nyinyi mnakunywa pombe alafu siwasemi? Sio tatizo kusemana. Na ukosoa ulivyomponda kaka wa watu kwamba ni kicheche, kumbe mwenyewe ni balaa. Ah, basi nyamazeni. Kama mzuri mbaya kicheche sijui malaya atajijua mwenyewe na Mungu wake. Binti mwingine akadakia, wakacheka kwa pamoja. Ukimya ukatawala.
Ila mwenzenu nampenda sana Chris jamani. Binti mwingine kati ya wale wanne akavunja ukimya. Chris gani huyo? Yule wa account? Huyo huyo. Hapi na umekosa wanaume wa kupenda sasa. Mwanaume gani kapoa kama mchuzi wa mbwa? Raha ya mwanaume wa mtashtiti hivi fulu swaga. Asa yule kila muda ukimuona kitabu, kitabu na yeye. Sasa hata kama ana demo yule. Sasa hao mimi ndo nawapenda. Husband material yule. Yaani siku ya kwanza kumuona kanisani akizungumza kabla ya kuanza kuimba wazi, wow, my gosh. He's so lily kwa kweli. Natamani najue jinsi gani nampenda. Happy alizungumza akionyesha yupo serious na lile alizungumza. Wenzake wakaachia kicheko tu. Acheni wote hao. Kitu ni jimu bana. We. He. Yaani kanyoka msafi afu yuko romantic. Jamani Mungu huyu. Hapo kweli umesema. Binti aliyetambulika kwa jina la Jamira alizungumza kwa kisababisha tabu Binti aliyetambulika kwa jina la Jamira alizungumza kwa kisababisha tabu binti ambaye pasipo kulala na mwanaume hata siku moja asijisikie vizuri amuunge mkono. Wakagongesha mikono. Ngojeni wote hapo mimi niwape ushauri. Tabu akazungumza akisababisha Misa, Jamira na Happy wawe makini kumsikiliza. Wanaume wengi pale chuoni mimi nawajua mpaka tabia zao. Ngoja nianze kushauri wewe unayemtaka Saima. Tabu akazungumza akimtazama Misa, binti mrembo mwenye kiuno chembamba kilichobeba makalio makubwa, yaani wowowo. Misa akamtazama kwa makini. Yule wewe unachotakiwa ni kujipeleka tu. Akisha kuona tu nadhani mwenye atajileta, maana namjua yule teacher vizuri, avimpita akafumba macho. Na mtoto ulivyo mashallah hivi, hata mimi mwenyewe ningekuwa mwanaume nisingekuacha. Tabu akazungumza akisababisha wenzake wote wacheke. Akaendelea baada ya kicheko kile. Wewe sasa, akazungumza akimuonesha kidole Jamila. Jamila akaitikia kunogesha maongezi yale akimtazama Tabu, binti ambaye hakuwa mzuri wa sifa, sema alikuwa akijiamini sana. Ukitaka uwe na Jimmy, ni kama tu Misa, mfanye akuzoee. Unajua njia rahisi ya kumzoea ni ipi? Ni ipi? Mtumie yule shoga yako yule anaitwa nani yule? Mweusi mweusi kama kamwagiwa maji ya uzazi. Wenzake wakacheka kabla ya Jamila kuzungumza akitaja jina la shoga yake huyo. Mwasaumu? Hapana, yule mwingine ambaye kwenye discussion yupo karibu sana na Jimmy. Aha, unasemea Aisha? Ehe, huyo huyo. Yule kweli hajatembea na Jimmy mwenyewe kweli? Maana naye sio mtu poa. Akazungumza Misa. Ah, hata kama katembea naye, kwani kaacha alama? Na wewe si unataka upite tu au unataka ndoa? Kama ni ndoa ndugu yangu, sikushauri hata. Tabu akazungumza akimtazama Jamila. Ndoa ya nini? Hapa ni kula ujana kwanza mpaka uzee uone gere. Basi ndo hivyo. Wewe mfuate Aisha, kwa naye karibu kama zamani, basi mbona Jimmy utampata? Navyomjua Jimmy, lazima ashoboke na wewe, maana anapenda vitabu yule fala. Wenzake wakaachia vicheko. Lakini hata hivyo anajua mjinga yule. Yaani anavyolisokota bolu uwanjani unaweza kusema kazaliwa tu na balehe hiyo. Wenzake wakacheka tena. Yaani kati ya wanaume wangu wote niliotembea nao, yule ndo kiboko, namvulia kofia walahi. Wacha we, unanitamanisha kama vile niende leo hii yani. Jamila akachombeza. Si utaenda kujionea mwenyewe? Sasa wewe si ushatembea naye, si uniunganishie tu? Hapana, tulizinguana. Yaani kila mtu sasa hivi bati kali. Tabu akazungumza kwa geuzia uso wake kwa Happy. Akafunua kinywa chake na kuzungumza. Wewe sasa wewe ndo una shughuli. Wote wakacheka baada kauli ile kasoro Happy. Akaendelea kuzungumza. Yule jamaa mimi hata simuelewagi kabisa yani. Sijui ndo tuseme upole umezidi, sijui ucha Mungu, mimi hata sijui nikushauri nini. Labda kidogo ingie kwa njia ya utumishi, baba nimeokoka, ndo unaweza ukampata. Tabu alizungumza na kusababisha wenzake wote wacheke kwa mara nyingine isipokuwa Happy. Japo maelezo yale waliyachukulia kiutani utani, lakini Happy alikuwa ni zaidi ya serious. Upendo wa kweli ndio uliojijenga moyoni mwake. Nyumbani kwa Faruk. Kwenye anga jua lilikuwa linakaribia kabisa kuzama, kuyaruhusu mawingu mekundu kujitokeza.
Mama mwenye muonekano wa mtu mzima ambaye alianza kidogo kuinama atembeapo alikuwa kwenye mlango wa nyumba ya Faruk akiugonga. Aliendeleza hodi zile pasipo majibu yoyote. Hakusikika yeyote kutokea ndani, labda akikohoa au kutoa ishara yoyote kama kuna kiumbe ndani humo. Huyu mwana, kwa hiyo atakuwa bado hajarudi tu, mama yule alizungumza huku akimalizia tafonyo. Akiwa tayari kabisa kashakata tamaa kwa kuwakosa wenyeji wake, kwa mbali aliweza kumwona Faruk akirejea. Baada ya kuzipiga hatua chache, Faruk akafika. Oh, mama huyo, akachombeza akiachia tabasamu. Ndiyo mie baba yangu Karibu. Sio mimi nikukaribishe wewe, maana nipo hapa zaidi ya masaa 3 sasa. Oh, pole sana. Vipi lakini za tangu asubuhi? Mbaya babangu Nimekaa huko sina amani. Haya, huyo mwenzako umepata taarifa zozote? Faruk akainamisha uso chini baada ya swali lile. Akazusha pumzi na kuzitoa nje kwa nguvu. Vipi? Mama akahoji akimtazama kwa macho yaliyojaa wasiwasi kulipokea jibu. Faruk akanyanyua uso wake kumtazama mama mkwe wake aliyepo mbele yake. Mpaka hivi tunavyoongea bado hajarudi. Hivyo nimechukua rabii ya polisi kwa msaada zaidi. Faruk akazungumza kwa akimuoneshea mama yake karatasi kutokea mfukoni mwake. Rabii ndo nini? Ina maana mwanangu kafungwa? Hapana, hajafungwa. Ila nimeenda kutoa taarifa kule ili serikali iweze kutusaidia kumtafuta. Mwanangu sijui atakuwa wapi. Mtoto mbona ana kiranga sana huyu? Kitu gani cha kutueleleza? Usijali mama, atapatikana tu, mradi swala lishafika mikononi mwa vyombo vya dola basi atapatikana tu. He, umefikisha hadi kwa kina Dora? Akimaanisha mtu. Vipi, wamesema hawajamuona? Hapana, sio Dora, ni dola, yani serikalini, polisi. Ah, uzee tena huu, sikusikia vizuri. Faruk akatabasamu. Faruk akazungumza akielekea mlango wa chumba chake tayari kwa kufungua. Ah, wacha niende tu nyumbani kasikilizia la kusikilizia. Kama ni matanga basi tuanue tu, na kama ni mzima basi Allah ajalie arudi salama. Arudi salama mwanangu. Amin, amini mama. Atarudi tu salama. Ndio nachoomba hicho. Haya babangu, mimi naenda. Sawa mama. Mama huyo akaondoka. Faruk akaufungua mlango wake na kuzama ndani. Hakutaka kuchelewa, kama alivyoelekezwa na daktari, akaanza kutumia dawa alizopewa, ukiachia mbali massage aliyofanyiwa kabla ya kurejea nyumbani hapo. Upande wa Helen. Mwanadada Helen tayari moyo wake ulishajenga kovu la mapenzi. Jimmy, mwanaume aliyempenda kwa asilimia zote za moyo wake, hakujali upendo huo na kuamua kuvunja vipande vipande. Apizo kali ndani ya moyo wake kuwa hatokuja kupenda tena likapita bila shaka lolote. Na akajiwekea kama atahitaji mwanaume basi hatomkabidhi moyo wake. Hatomkabidhi moyo wake mwanaume yoyote isipokuwa mwili wake tu. Alidhamiria kuwa playgirl. Aliona hilo ndo suluhisho la maumivu yake na hakutaka kabisa kufikiria athari za jambo hilo. Aliona bora maisha yaendelee kuliko kuteseka na mapenzi. Eti mapenzi ndio yananitesa mimi? Sasa kutakuwa na umuhimu gani wa kuumbwa mzuri kama hivi nilivyoumbwa? Hakuna. Hapa ni mwendo wa kuwarukisha kichula bila huruma, alijisemea, akajiapiza kutoisaliti tabia hiyo aliyoamua kuichagua. Kama ilivyo Jumapili ni siku nzuri ya ibada kwa asilimia kubwa ya waumini wa dini ya Kikristo. Hata Helen naye alikuwa ni mmoja kati ya waumini anayemwabudu muumba wake siku hiyo hiyo ya Jumapili. Baada ya kupita Jumapili nyingi na kutoshiriki na waumini wenzie kanisani, Jumapili hakutaka kabisa impite patupu. Baada ya kujiandaa mapema, akaianza safari ya kuelekea kanisani, katika kanisa lililo karibu kabisa na mtaa anaoishi. Baada ya mwendo mfupi wa miguu akiwa amevaa mavazi ya kiheshima, akafanikiwa kufika ndani ya nyumba hiyo ya ibada na kuwahi misa.
Baada ya ibada hiyo takatifu kumalizika, waumini wakaanza safari kurejea manyumbani mwao. Helen akiwa ameshatoka kabisa katika lango kuu la kuingilia katika nyumba hiyo ya ibada, alisikia akiitwa, Helen, Helen. Mara ya kwanza alifikiri huenda atakuwa Helen mwingine, kwa kuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi basi huwa kuna mengi vile vile. Lakini sauti ile iliendelea kuita, ndipo alipofanya uamuzi wa kusimama, akageuka. Akayatoa macho yake kwa mshangao, huku tayari kinywa chake kikitengeneza tabasamu pana. Mariana, akajikuta akitamka kwa furaha huku akitega mikono yake tayari kumkumbatia mtu huyo aliyemtambua. Wakakumbatiana kwa furaha, wakaachiana. Jamani Helen, umezidi kunoga yani. Sikushindi wewe bwana. Na hiyo rangi yako ya mtume imezidi kunoga, au ni mkorogo nini shoga yangu? Wakaachia kicheko. Chris, Mariana akazungumza akimuita mtu aliye pembeni yao. Akawasogelea akiwa kwenye tabasamu. Chris, kutana na Helen. Alikuwa ni classmate wangu na roommate wangu pale UDSM. Akimaanisha nilikuwa nasoma naye darasa moja na tulikuwa tunakaa chumba kimoja. Yaani baada ya muda mrefu ndio leo hii tumeonana. Akazungumza huku akitabasamu. Chris naye akaachia tabasamu iliyopokelewa na Helen. Helen, huyu ni kazini wangu, mchumba wangu, mdogo wangu na mwisho ni binamu yangu msumbufu anaitwa Chris. Mariana alitoa utambulisho huo uliowafanya Helen na Chris wote waangue vicheko. Jamani, majina yote hayo yake. Nimefurahi kukufahamu Chris. Helen akazungumza akimpatia mkono Chris. Chris akaupokea akitabasamu. Hata mimi pia. Wakaachiana. Usimwangalie sana kazini wangu, bado ni mwanafunzi. Kuna miaka 30. Mariana akazungumza kiutani ulioibua vicheko. Kumbe ni mwanafunzi? 6 au? Helen akahoji. Utamweza naye wewe kwa utani. Nipo chuo mwaka wa pili TIA pale. Oh, kumbe hata serikali haitatuingilia. Helen akazungumza kiutani na yeye. Basi vicheko ndivyo vikatawala. Tangu naingia kanisani nilikuona nikasema sio yeye yule. Nikasema ngoja nimwache tu ajifanye hajaniona, lakini nahakikisha hatoki. Bwana, ndo hapa nikakuita. Haya, za miaka. Mariana binti fulani hivi aliyemcheshi akazungumza kiucheshi ucheshi hivi huku akimtazama Helen. Salama, sijui za kwako pande zipi? Ah, tunahangaika tu ndugu yangu. Nimepata ajira pale utumishi. Ha, kwako zile tuliosomea au? Niko pale kama IT officer. Oh, hongera sana. Asante, eh? Wewe wapi? Ah, kuna kampuni moja hivi naitumikia kama technical data store officer. Oh, hongera pia. Ah, ila mimi nataka sana serikalini ujue. Usijali, tutaongea. Twende. Unaishi wapi? Ah, mimi naishi mtaa wa pili tu hapo. Ah, hatuwezi kupatia lift au upo na usafiri wako? Maana nitamani tusiachane kabisa leo. Mimi naishi tu hapo. Tubadilishane namba tu. Hilo nalo neno. Wakapeana namba zao za simu, basi wakaagana. Helen akaondoka kurejea kwake huku Mariana pamoja na Chris wakielekea gari walilokuja nalo. Ndani ya kanisa lile alikuwepo mwanadada Happy aliyetamani sana japo Chris amuone, lakini uwepo wa wadada wawili kwa Chris ulimvunja moyo. Akaondoka akiwa na machungu huku moyo ukivuja damu. Aliwaza huenda Chris na mmoja wa dada wale wana mahusiano. Njia nzima alikuwa akijilaumu kwa nini alipoteza muda wake kwenda kanisani kwa lengo la kukutana na Chris, kisha ikawa tofauti. Lakini hakuweza kuzuia lile ambalo lilikuwa limeshatokea. Chris aliita kwa ufupi jina Mariana, akinyonga usukani kuiongoza gari ya binamu yake ambaye yeye ndo alikuwa dereva. Niambie cousin, yule Helen uliishi naye kwa muda mrefu eh? Sana. Yana alafu bahati nzuri nimeanza naye tangu advance pale St. Marian, ambaye pia tulikuwa marafiki. Tukapanga tuende kusoma chuo kimoja na kweli tukafanikiwa, na tukapata hostel moja, chumba kimoja, na kizuri kozi ikawa ni moja. Yaani ni rafiki yangu sana. Aha, kwa hiyo nafahamu kila kitu kuhusu yeye. Yaani naweza kusema kama nimemzaa vile. Siri zake nazifahamu na zangu zilikuwa zake. Hakuna kitu kilichofichana. Tulipoteana baada ya kumaliza chuo.
Na ile namba ile niliyokuwa naitumia awali ndio yale iliyokuwa akifahamu. Ilivyopotea tu basi. Sawa. Kwa hiyo nikiuliza kitu utanisaidia kunijibu eh? Vitu kumhusu yeye? Yeah. Brother. Mara ushapata maswali ya kuuliza kuhusu yeye? Makubwa haya. Haya, niambie. Ah, sasa mbona unaanza kunisimanga? Basi nimeghairi. Ah, bwana usifanye hivyo binamu yangu mzuri mzuri. Nampenda mwenyewe. Ukitaka nikwambie ni busu hapa. Alizungumza Chris kwa akilitega shavu lake la upande wa kushoto upande aliyopo Mariana. Mariana akambusu. Hilo tu, labda useme lingine. Akachombeza Mariana baada ya kufanikisha lile aliloamrishwa na Chris. Unajua Mary, sina haja ya kuficha. Nilivyomwona Irene nimejishtukia tu moyo wangu ukimpenda ghafla. Ukizingatia ile mahubiri ya baba mchungaji mle ndani, yamenisukuma kutafuta ndoa kwa hali yoyote yani. Kiukweli Irene nimempenda ghafla. Chris akazungumza. Mariana akajikuta akicheka. Chris akajikuta akiita. Naam. Hivi ni kweli kabisa ndio unayeongea hayo? Ndiyo, kwa nini? Siamini kabisa yani. Maana ni muda mrefu ule mzee wako amekusisitiza sana swala la kuoa, lakini wewe unasema muda bado. Kikubwa sio kwamba huna kazi. Kazi tayari unayo. Unasoma kujiendeleza tu, lakini ndio hivyo. Na kikubwa sijawahi kusikia ukiongelea habari za wasichana. Kwa hiyo hii kwangu leo imekuwa ni surprise kubwa yani. Tena surprise kubwa. Maana ulishawahi kunishishuaga wewe. Nikawa mdogo kama Piriton nilivyokuambia kwamba shogangu Rose anakupenda. Ukaniambia oh, wewe unapendwa na Yesu tu. Ehe. Haya, huyo Eren ndo Yesu. Mariana akatoa kichambo fulani hivi kilichotoka kwa staili ya utani. Hapo ndio ujue nimependa kweli. Sikuwahi kujisikia hivi kabla kama ninavyojisikia kwa Helen. Nakiri nimempenda kweli. Na nitapenda taratibu za ndoa zipite haraka sana, maana najihisi kuendeshwa sana na matamanio. Mariana alibaki akicheka tu. Usicheke, inabidi uniambie Helen anafaa kuwa na mimi au la. Usicheke, inabidi uniambie Helen anafaa kuwa na mimi au la. Mariana akazungumza baada ya kushusha pumzi kwa nguvu kutokea nje ya pua zake. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Maajabu ya Mapenzi. Je, kama ujuavyo wanawake waga wanakuwa na tabia sana ya kukandiana kwa wanaume. Mariana atamsemea nini Helen kwa Chris? Lakini hapa ndipo unapoweza kuona maajabu ya mapenzi. Helen huyu huyu ambaye kwa Jimmy hana muda naye, lakini leo hii Chris anakili kumpenda, tena kumpenda kweli mpaka anavunja misimamo yake. Mimi ni Director Owen na hapa ni Simulizi Mix. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi hii Maajabu ya Mapenzi kuweza kuendelea kujua nini kilichoendelea.